Sasa ilikuwa wakati alinipeleka kwa room, akaniambia hii maneno tufanye hivi tufanye hivi, ikapatikana ninaweza kuwa niko na mimba. Nikaenda nikajipima hospitali, nikapatikana niko na mimba. Nikasema sasa hii mimba nikiambia bibi yake italeta maneno mingi, atanichukia bure. Sasa afadhali niwaite, niwaeke waziwazi, niseme nilikuwa na mimba na nikajifungua mtoto na ninalea mimi mwenyewe kuliko wao kusema hivyo niko na hiyo mimba.
Alikuja akiwa na mimba, alikuja kwa kanisa akiwa na mimba. Kwanza hiyo mimba ingemuua. Mimi niliona kitambo hiyo mimba itamuua. Misa yenye ilikuwa namfanyia na azae vizuri.
Okay.
Na akaniambia tumuombee,
Zile vitu za mashetani zote tumuombee.
tukamuombea.
Akizaa anaruka, anaanza mambo ingine.
Okay.
Nilijua nikimwambia huyo ni mtoto wake, bado atapinga juu bibi yake anamwamini.
Na angekuwa
So wewe umepata umezaa mtoto wa huyu mtu?
Tukiambia ehe, tena ni kijana na mfanana ndume.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing because we are on a marathon to 400,000 subscribers by the end of this year. We have to get there. So chat, let's subscribe right now. And of course, don't forget to give this video a thumbs up as well. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
You are fine?
Yeah.
Nataka usalimie angels kwa ile kamera, uwaeleze jina.
I'm fine. I'm Bishop Amos.
Bishop Amos.
Amos.
Okay.
I'm fine.
Karibu sana Bishop.
Welcome.
Yes, how are you?
I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
I'm Joyce, wife to Amos.
Wife to Amos.
Yeah.
Joyce.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Thank you.
Yes, how are you?
I'm fine.
Salimia angels.
Hi, I'm Florence.
Lawrence, uko aje?
I'm fine.
You are fine.
Yes.
I know tulikuwa tumezungumza ukaniambia tunataka tufike hapa, si ni kweli?
Yes.
Karibu sana. Before we get into the reason why you wanted us to be here, nasikia tuko na mchungaji kwa nyumba. Hata hujatuambia hata haleluya ama habari zenyu wa Kristo.
Even before I say anything, yafaa tuamke tuombe kwanza.
Okay. All right.
Tuombe kwanza.
Sawa sawa.
Sasa mimi nimekuwa prophet miaka mingi, naoa bibi yangu, huyu ni bibi yangu wa ndoa, tumezaa watoto nikiwa prophet.
Okay.
Prophet Amos, jina kubwa, hata nyinyi mnalisikianga kwa TV, hata kwa redio, nikiombea watu, nikiambia watu shida zao wakipona.
Aha.
Hata huyu nilijua shida zake, nikamwambia shida zake, akaamini mimi ni prophet mkubwa.
So wewe na mke wako Joyce mumekuwa kwa ndoa kwa muda mgani?
Ni miaka 27 iliyoisha, hata saa hii ndoa tuna watoto wakubwa.
Wangapi?
Tuko na watoto watatu.
3.
Three.
Na ni wakubwa.
Na ni wakubwa. Mmoja ndio anamaliza Mass and Communication. And by the way, unaweza mpea hiyo kazi ya kuproduce.
Okay.
Namwombea kazi.
Yeah, wewe ni mama mzuri, ushamtafutia kazi already.
Ya already.
Nyinyi mko rada.
Hata hiyo nilikuwa nimetabiri kitambo.
Okay.
Hii nilijua.
Aliniambia na akaniambia ameona na kaona kuna mahali atapata kazi.
Na niliona.
Okay.
Hata hangaika akikuja kunini, akimaliza shule.
Okay. Alright.
Yeah.
Well, tunamkaribisha hapa sisi kwanza we are planning on expanding our team kwa sababu mkituombea na mseme mambo yetu itapanuka, then yes, we can employ your child.
Exactly. Hata nilianza kuona wakati nilikuwa naongea na nilianza kuona na nikaona kuna mambo mengi nimeona.
Okay.
Tukiendelea nitawaeleza.
Alright. So bado tuna asante sana.
Na Mungu awabariki sana.
Bado tunaomba ama tuketi?
Tuombe tu. Tuombe, tufungue na kuomba.
Okay, sawa sawa. Okay.
Baba, katika jina la Yesu, hii mkutano naweka mbele yako. Bariki kila moja, guza bibi yangu, guza wageni wote katika jina la Yesu nimeamini na nimeomba ni kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much. Hata na feel yani the air, angels imebadilika.
Sasa karibu.
Eh? Bingu imefunguka.
Nguvu ya Bwana iko na sisi. Karibu.
Amen.
Amen.
Karibu.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Tuketi. Okay. Ha, mchungaji.
Yeah.
Mi nashukuru sana umefika hapa na mke wako. Sikujua mtakuja lakini nili have tu kujaribu ni wa invite hapa siku ya leo na nashukuru mumenipatia hiyo chance. It's also a very good thing that unasema mumekuwa kwa ndoa for 27 years. Si ni kweli? Mambo imekuwa aje kwa ndoa?
Kweli kabisa. Ndoa
Ndoa imekuwa mzuri. Bwanangu ni mzuri, ananipenda.
Okay.
Tunafanya mambo kulingana na imani ya Ukristo.
Tumelea watoto vizuri, kwa hiyo imani ya Ukristo bado.
Yes.
So tuko tu sawa.
Okay. Na washirika kanisani wako aje?
Na Mungu. Washirika wako sawa.
Okay.
Sababu kulingana na profesi ya bwanangu, Mungu amemuinua, Mungu anamuongeresha, Mungu
Okay.
ya.
So wewe Mungu anakuongelesha direct.
Direct.
Okay.
Na tukianza kanisa tulianza watu wawili.
Aha.
Sasa tumefika watu 300.
Wow.
Kanisa, huduma ya Mungu inaendelea kupanuka juu ya maono Mungu ananipea.
Amen.
Unaona?
Yes. Mkilianza watu wawili wewe na mke wako.
Mimi na
Mimi na mke wangu
Okay.
tulianza sisi wawili,
Hadi saizi uko na kondoo 300.
wenye tunachunga. Kazi ya Mungu inapanuka.
Okay. Na unawachunga inavyofaa.
Si unaona wenye wameona vile inaendelea, wengine wanaendelea kuja.
Okay.
Wanaona kuna mafanikio.
Yes, kweli, kweli.
Mkono wa Bwana iko hapo.
Okay.
Kanisa inaendelea.
wanaenda
Aha.
wanaambiana kuna mahali wamepata kitu, kuna mtumishi wa Bwana anaongea na Mungu, wanaletana wao wenyewe.
Oh, sawa sawa. Sasa of course hapa niko na Florence, na Florence wewe uliniambia story yako, but I know Angels pia wanaweza wakataka kusikia kutoka kwako wewe mwenyewe. Utuambie wewe unajuana aje na Prophet Amos na mke wake Joyce?
Okay, ilikuwa tulipatana wakati rafiki yangu alinihusisha kuna kanisa ya prophet anaponya watu. Sasa nikaona katika hiyo harakati niende nipate uponyaji wa haraka.
Okay.
Sasa wakati tulikuwa tunaenda kwa mashiriko na shangaa mchungaji wa pasta anaweza kuwa nani? Ndio kwa hiyo harakati wakaniambia, oh, unajua ukiona huyu na huyu, huyu ndio bibi yake prophet. Nikasema prophet amelinda kondoo zake vizuri. Nikasema pia mimi nitaangalia wengine zaidi na zaidi niwalete katika ushirika wapate uponyaji wa Mungu.
Okay. So wewe uliletwa na rafiki yako kwa kanisa ya
Sasa
Yes, yes.
Prophet Amos.
ndio katika hiyo harakati pia mi nikaleta wengine wengine, ndio manake anasema kanisa yake imejaa watu.
Okay. Aha. Ah, okay.
Niliwaleta kupitia kwa huyu pasta, ndio tukajuana na mke wake. Lakini katika hiyo harakati pia huyu prophet nikamwona ni kama ni mtu mzuri, lakini katika hiyo prophet kumbe ako na ujanja ingine kando kando ya macho ya kando kando. Hivyo ndio mi pia niliona wakati nimeleta waumini wengine katika hiyo kanisa.
Sasa wewe mbona umeleta mambo kama hiyo huku? Si ungeniambia na tunaongeanga na wewe.
Sasa niliona nikisema, nikikwambia personally utaenda ulete vita baina ya mchungaji wako.
Mbona unatuleta kwa kamera? Hapana, ungeniambia na tuhuwa tunaongea. Nyinyi wasichana mnapenda sana kuharibu kazi ndoa za watu.
Sasa nikaona nikikwambia wewe personally utanichukia.
Hapana, nyinyi mnatumianga sana na shetani, tunawajua.
Afadhali niite kikao tuongee, tuone zaidi tunaweza suluhisha aje hii maneno.
Tunawajua sana.
Yeah.
Niambie mchungaji, linda kondoo wako, si kulinda kondoo na tena anakula wa kondoo.
Mimi bwanangu namjua vizuri sana.
Sasa
Wewe najua unataka kuharibu ndoa yangu.
Anakula kondoo.
Wewe unataka kuharibu ndoa yangu wewe.
kondoo hadi hao marafiki wenye nilileta walizidi kwenda mmoja baada ya mwingine.
Ah.
Nikashangaa mbona wanaenda, kumbe pasta ako na maadili mabaya
Wewe kasichana nakuona sana wewe. Wewe nakuona
Okay.
kulingana vile mimi nilimuona.
sana wewe kasichana. Wewe nakuona sana wewe. Hata ulipokuja kanisani nilijua uko na nia nyingine.
Hapana,
Na venye unaangalianga bwana yangu
Wakati
unajua
nilijua tu.
nilimwambia nataka maombi special, ndiye anaanza hii. Na maombi special.
Na nilijua tu venye alikuwa anakuangalia venye tu alifika hivyo.
hapana, unajua ilikuwa inafika wakati wa majioni, unaita service za jioni ati
Nilijua. Na nikakwambia
Uh-huh.
Monday kuna service. Mbona huku unahusisha mke wako umwambie kulingana na Monday tuko na ushirika? Ulikuwa unakujanga wewe peke yako, which means ulikuwa ni mbaya na mimi. Na mbona ulikuwa unataka tukutane tu na wewe kwa hiyo maombezi mimi na wewe? Nikajua tu kuna mambo ingine.
Sasa mambo ya Mungu unapangia prophet mambo ya Mungu.
Wewe niliona wewe unaweza kuwa prophet sio wa ukweli.
Prophet unaweza mpangia
Kulingana menu unasema oh miracles zitatendeka na sioni. Sasa every Sunday unajiita mchungaji vizuri kwa kanisa, unavaa suti yako, ikifika kando unaniambia oh Monday tuko na ushirika. Mbona huko unahusisha mke wako kuna ushirika?
So ulikuwa unaenda ushirika na prophet peke yako?
Wawili. Sasa nilikuwa
Okay.
wapi? Kwa kanisa.
then anaanza kusema kwa kanisa unaanza kusema oh unaona vile uko brown, you are so cute. Sasa nikashangaa nikakwambia si umeoa, unaweza ona aje kwa bibi yako hivi unione kwangu. Fanya, sema tu maneno yako ukweli, straight forward, watu wakusikie.
Okay. So
Yes.
Sasa ni makosa.
alikuambia?
Ni makosa prophet akiona uko brown, ni makosa kusema uko brown mbele ya Mungu. Ni
Inafaa.
Sio mbaya.
makosa.
Sio mbaya.
Sasa anasema nini mbele ya familia yangu?
Lakini hebu tu
mimi Mume wangu sijawahi mshuku. Na nilikwambia tu siku yenye ulikuja, na nilikuona tu na nikamwambia mume wangu.
Na nimeombea watu wengi.
Na mume wangu akaniambia katika ndani ya Bwana, Bwana alimwambia
Watu wengi, sio yeye peke yake.
Mimi nilijua huwezi.
kuna mtu ako na nia ya kuharibu ndoa yake. Aliniambia na akaniambia ameonyeshwa.
Okay.
Akaniambia ameonyeshwa kuna msichana fulani hapo brown hivi alionyeshwa na akaniambia na tukaomba.
Niliona. Na tena ukaomba atoi sadaka, ndio huyo. Atoangi.
Atoangi sadaka.
Atoangi, atoangi.
Sasa ngoja mimi nimuulize swali.
Sadaka atoi.
Wewe ukienda hiyo ushirika yako Monday, wewe nyinyi wawili, anakwambia uko brown, uko cute, mnafanya nini ama nini iliendelea kati yenu ndio ukaamua ulete huyu mtu hapa siku ya leo?
Sasa alikuwa anaona anasema ati tukue na mahusiano, yani bibi yake asijue, lakini mimi nikamwambia kulingana na matendo ya kanisa huwezi fanya uhusiano na mimi nuko na bibi yako. Sasa nitakuweka mambo yako waziwazi. Ndio maana nikaamua siwezi, nikampigia simu nikaona akuja kama bibi yake ajui.
Unaona? Nilijua. Nilijua.
Tena bibi yake akakuja hapa hakujua bwana yake amekuja hapa.
Si niko huyu ni
Nilijua.
Sasa ndio tulikuja tukakutania hapa wote.
shetani. Ni shetani ametumwa kuja haribu ndoa yetu.
Sasa
Huyu ni
Huyu
nikaona tufungue
shetani.
tutamfukuza kwa kanisa.
maneno tuone hivi na hivi
Huyu ni shetani.
Huyu ni kumfukuza kwa kanisa huyu.
na hivi kuliko tukae
Hawa ndio wale makahaba nakwambianga.
kuliko kukae kuliko tuseme maneno yenye hakuna.
Huyu tutafukuza kwa kanisa.
Heri ni waite tupange mambo yao.
Okay. Sasa acha niulize swali nyingine, because when I had a conversation with you, uliniambia there were things that happened between you and this prophet. Kuna mambo ambayo iliendelea kati yenyu na ndio maana ukaenda hospitali sijui kufanya nini. Those are the things that ilifanya tukuite hapa na tuite hawa watu hapa ndo tuwaaibishe. I don't want you to be afraid. I want you to tell us nini ilitendeka kati ya wewe na huyu prophet.
Sasa ilikuwa wakati alinipeleka kwa room akaniambia hii maneno tufanye hivi tufanye hivi, ikapatikana ninaweza kuwa niko na mimba.
Okay.
Nikaenda nikajipima hospitali nikapatikana niko na mimba. Nikasema sasa hii mimba nikiambia bibi yake italeta maneno mingi, atanichukia bure. Sasa afadhali niwaite niwaeke waziwazi, niseme nilikuwa na mimba na nikajifungua mtoto na ninalea mimi mwenyewe kuliko wao kusema hivyo niko na hiyo mimba.
Alikuja akiwa na mimba. Alikuja kwa kanisa akiwa na mimba. Kwanza hiyo mimba ingemuua. Mimi niliona kitambo hiyo mimba itamuua. Misa yenye ilikuwa namfanyia na azae vizuri.
Okay.
Na akaniambia tumuombee.
Zile vitu za mashetani zote tumuombee.
Tukamuombea.
Akizaa anaruka, anaanza mambo ingine.
Okay.
Nilijua nikimwambia huyo ni mtoto wake bado atapinga juu bibi yake anamwamini.
Na angekuwa
So wewe umezaa mtoto wa huyu mtu?
Tukiambia ehe, tena ni kijana namfanana, ndume tena namfanana. Sasa nikaona nikiambia mama kanisa bibi yake niko na mtoto wake, ataanza kusema oh, mbona huku niambia vile amesema nimewaita hapa, mbona hakujua wamekuja.
unaona? Unaona? Unaona?
Sasa niliona niite bwana yake akuje na pia yeye akuje, ndo niweke mambo wazi wazi.
Hiyo itabidi nifunge, twende tufunge. Mungu atuambie huyu mtoto mambo ya huyu mtoto.
Okay.
Uko na hakika huyu mtoto?
Tufunge.
Niko na uhakika hata kwa kanisa watu wanamjua, anapenda sadaka.
Unaona? Unaona?
Mtu akikuja na mbao anasema hapana, usiweke coin hapa, usiweke coin hapa.
Kwani mchungaji anakula nini?
Sasa mi nashangaa alikuja kutabiria watu ama kuleta tumbo yake na familia yake
Mchungaji anakula nini? Anavaa nini?
Ni wewe umekuwa kwa mahusiano na huyu mtu, hiyo ndo kitu unajaribu kuniambia?
hapa. Ehe, nilikuwa na uhusiano na yeye kama bibi yake ajui, ilikuwa vitu ya kisirisiri. Lakini sasa ukweli ikakuja ikajulikana niko na mimba.
Wewe unavunja nyumba yangu. Unavunja nyumba ya mtumishi.
Kujifungua nikajifungua mtoto. Sasa nikaona sasa nikimwambia itakuwa aje?
Unavunja nyumba ya mtumishi. Unavunja nyumba ya mtumishi.
Sasa unaona sasa ataanza kujitaanza kusema oh nini nini, nikaona hapana, niweke maneno wazi hivyo tu.
Maneno yote nimekusaidia, mbona hujasema? Nimekuombea, Mungu akakubariki na mtoto mwenye sijui mahali ulitoa, huyo mtoto walikuwa wamekufunga, walikuwa
Huyo mtoto ni wako, huyo mtoto ni wako.
Mimi bwana yangu mimi namwamini sana sana sana, na hajawahi nipea kitu hata moja ya kutuma ni mshuku.
wamekufunga miaka yote, miaka yote.
Namtrust sana juu Bwana humuongelesha usiku na mchana, hata akitembea. Hajawahi enda mahali akakosa kuniambia mahali ameenda. Lazima aniambie mke wangu nimefika mahali fulani na nitakuja saa fulani, na hajawahi kosea siku hata moja. So hizi ni story nasikia ati yako na mtoto.
So wewe haujui ako na mtoto nje ya ndoa?
Mimi hakuna kitu najua ati yako na mtoto nje ya ndoa.
Okay.
Sijawahi sikia, sijawahi jua. Juu hajawahi nipea reason ya kumshuku. Huh?
Hajawahi.
Hajawahi nipea.
Wewe anataka kubomoa kanisa,
Tena huyu anataka kubomoa nyumba yangu.
hata kanisa ya Mungu.
Hiyo miaka yote tumekaa na bwanangu, hajainipea nini reason ya kumshuku.
Hata kanisa ya Mungu anabomoa.
Mbona wewe ukuje uharibu ndoa yangu? Wewe ni kama shetani umetumwa.
Mimi nimesaidia watu wengi.
Wewe ni shetani.
Inafaa utabiriwe na bwana yako
Nyinyi ndio wasichana wenye mnaambiwa,
Nimesaidia watu wengi.
ndio ujue maisha ya huku na huku si mzuri.
nyinyi ndio mnaambiwa vizuri sana. Hata Biblia imewatabiri. Nyinyi wale wanawake makahaba, mnakuja kuharibu ndoa za watu.
Yeye anakuja kanisa kunitamani badala kusikia maneno yenye namwambia.
Mmetumwa na ibilisi. Umekuja kutamani pasta kanisani na ni pasta wako.
Unajua ningekuambia ukweli, nikuje nibishe tuanze kuimba tuombe, nikwambie oh mama pastor iko hivi na hivi, ungekuwa na hasira useme mbona haungeniambia hivi na, lakini nikafanya heshima niwaite hapa
Ungeniambia. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna. Bwanangu hajawahi kuwa na uhusiano.
Sijawahi.
na hapa
Mimi mambo yangu na
Bwanangu
tusuluhishe maisha.
Mungu tu.
hajawahi kuwa na mahusiano
Mimi mambo yangu na
Na
na mtu.
Mungu.
acha nikuambie usihai
Hajawahi kuwa na mahusiano na mtu. Na ananipenda sana bwana yangu.
Hata si tumeomba ndio tukaanza hii mkutano.
Ananipenda sana. Tumeoa.
kuomba mtu anaweza unaona mtu anaweza jifunika tu ngozi ya kondoo, lakini roho yake ndani,
Kumbe shetani ilikuwa karibu. Shetani ilikuwa karibu.
Hivi unaona venye anaweza kuwa akinicheat.
ukiangalia ndani roho yake si mzuri.
Venye ameniweka hivi vizuri hivi.
Songa hivi nikuone huko.
Naweza kuwa nikichitiwa. Venye nimekaa vizuri hivi. Hajawahi nipatia reason ya kumcheat.
Okay.
Unajua unaweza kuwa tu unang'ara hivi, lakini huku nyuma ako na wengine huwezi jua.
Hapana, hapana, hapana.
Akikuja kwa nyumba amejipaka tumafuta tumarashi, unaona
Hapana, bwanangu hajawahi.
Mimi naomba usiku yote.
hivi. Acha nikuambie kitu moja, usiaiamini mwanadamu.
Mungu ananiambia maono ya kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Eka imani yako kwa Mungu. Mungu
Okay.
Na alikuwa ameniambia.
peke yake ndiye anaweza kusaidia.
Okay.
Lakini ukiweka imani yako sema bwanangu afanye hivi.
So, ngoja niulize swali, kwa nini umeamua kuleta hawa watu hapa siku ya leo?
Niliamua kuwaleta ili niwalete pamoja, niambie pastor yeye ndio bwana yake, wakae wasuluhishe mambo yao vizuri, wakae kwa amani na mimi niwaniache nikae kwa amani yangu. Na kitu ya pili, ukiweka matumaini yako kwa mwanadamu, useme vile bwanako, oh, sijui amekung'arisha, sijui amefanya hivi, sijui hii nywele yenda na kushuka, haiwezi kufanywa hivyo.
Wewe ulikuja kwa kanisa kufanya nini kama waamini mimi?
Mimi siwezi
Ulikuja kwa kanisa kufanya nini kama waamini mimi?
imani yangu ya kwanza naweka kwa Mungu, kwa sababu pia yeye ndiye alikupea hiyo cheo ndio ukakuwa prophet.
Ni kutumikie, si ndio? Ndio sababu ulikuja, si ndio?
Kumtumikia yes, lakini siwezi amini.
Nikishakutumikia unaanza kurogota huko watoto, unasema ni wa pastor.
Ndio maana na sasa siwezi weka imani.
So huyu haujui kama ako na mtoto wako?
Alikuja akiwa na mimba, akija kusaidiwa.
Okay.
Na mwenye alimleta alisema hii mimba yake inamsumbua, anatoka damu kila wakati, amekaa nayo, akakuja nikamuombea, nikambariki. Hizo misa anasema nilikuwa nakutana naye nikumuombea
Na sasa
Okay.
mimba mpaka amezaa mtoto, unaona?
nataka kwanza ni
Okay.
Sasa anaanza kugeuza kutaka kuvunja kanisa ya Bwana, ati hiyo mimba ni ya
So amekuja hapa kukuaibisha avunje kanisa yako. Okay. Na hautakubali.
ndio. Hiyo siwezi kubali.
sasa mimi wacha nikukosoe kitu ya kwanza.
Na si aende tu. Mtu mmoja atoke tu kwa kanisa aende kanisa ya Mungu.
Wacha nikukosoe.
Akitoka kwanza yeye ako kama shetani. Mimi naona Mungu ananipea maono, watakuja kama watumia. Yeye akitoka mtu mmoja.
Na ndio sasa nataka nikukosoe kitu ya kwanza, vile unasema ati rafiki yangu alikuja akakwambia oh, natokanga damu unisaidie.
Na nikimwacha pale 100 ndio wataenda na yeye.
Mbona unasema natoka, we ni prophet, mbona huwezi tabiria kuliko mtu akwambia oh, mtu fulani ameshakuambia ndio vile niko ndio.
So unatabiri mwenye amekuja. We niliambiwa stori zako kama hujakuja.
Mbona uambiwe story na badala ufuate ushirika?
Nikaambia leteni huyo mtu. Leteni huyo mtu.
Na ukaniambia ulikuwa umeniambia unaona msichana fulani atakuja na ako na mimba na inamsumbua.
Kuna suluhisho hapa.
Na hivyo ndivyo kulitendeka. Na ndio maana natetea bwana yangu, sababu mambo yote alikuwa amenielezea.
Amekueleza.
Huyu hata kabla nisijamuoa kumuona tu nilimtabiria. Na maneno yenye nimemwambia ametoka ushaga kaanza kuona ni ukweli, ndiye akaamini.
Okay. Ulimtabiria nini?
Yeye kwao jirani yao alikuwa anawaangalia vibaya na macho ingine wasioleke, kazi wasipate,
Okay.
Na hiyo ni ukweli kabisa.
shughuli zao zote, biashara wakifungua zinaanguka tu, zinapotea.
Na hiyo ni ukweli, hivyo ndivyo kunatendekanga.
Hata familia yao wamejaribu biashara ya kuuza nini nini nini, yote inaharibika, inapoteanga tu.
Okay.
Nilimwambia na nikamwambia njoo kwangu,
Na akaniambia ameambiwa mimi yeye ndiye bwanangu, na mimi nikakubali.
mtumishi wa Mungu akushughulikie na tushughulikie, tufanye kazi ya Bwana.
Na tukaoana.
Okay.
Tukaoana.
Ungemwambia anjo akuje kwako, ungemwambia muamini kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Hizo vitu zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Juu hata nyinyi mkisema mjaamini, mseme ati Mungu yes ako, lakini kama uko na imani nasifu, yani imani ndogo, mtu Mungu hawezi kutendea. Inafaa mkuwe na imani. Ndio maana nikawaita hapa.
Unajua sisi kama watumishi, Yesu alituachia kazi gani?
Ndio maana
Enendeni mkawahubiri, mkawafanye wanafunzi, kisha mkawabatize.
Yaani unavua ukileta kwa Mungu.
Okay.
Ndio kazi yetu.
Yes, kama
Hebu Florence niulize swali.
Ndio kazi yetu.
So mtoto wako huyo anashughulikia mtoto ama ni wewe uko peke yako unashughulikia mtoto?
Ndio kazi yetu.
Najilelea mimi mwenyewe juu kwa sababu niliona nikimwambia direct nitakuwa nimemharibia jina kwa kanisa na cheo yake na kwao na tena kwa bibi yake nikose heshima. Ndio maana nikaona niwaite hapa nimwambie kama atakubali ashughulikie sawa, kama tena atakataa nitabaki sasa
Hii hapana. Hii hapana. Hii hapana.
nitabaki kulea mtoto wangu hivyo. Na kama bibi yake ako na roho ya huruma juu bwana yake ni prophet, kama atahurumia aseme basi bwana ulifanya makosa, wacha tusuluhishe maneno, ungana tulee mtoto.
Ni ukweli. Huyu ni kuvunja kanisa yetu.
Hivyo ndio mi kwa sababu niliwaona niwalete pamoja kuliko nimwage maneno kwa waumini.
Huyu ni kuvunja kanisa yetu. Huyu ni kuvunja kanisa yetu.
Hadi ukiona huyu pasta tena ule mwenye nilileta tena akasema pasta yako tena alianza kunitamani, alianza.
Huyu ni kuvunja kanisa yetu.
Ndio nikamwambia weka msingi wako kwa Mungu, usikuwa unaamini huyu pasta juu mambo yako itaharibika. Atakuwa unajua huyo mwenye nilileta ako na ndoa, ako na bwana, ako na watoto, amenitaka tena anataka huyu.
Miaka 23 tukiwa na kanisa imesimama.
Nikasema hawezi ona bibi yake hivi, aliniharibia mimi maisha.
Wamekuja hata
Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu na lea na mahitaji yangu mwenyewe, lakini vile alikuja sasa kwa maisha yangu akaniharibia. Tena alikuwa anataka haribia huyu rafiki yangu, nikamwambia
So wewe alikuharibia kwa kukupachika mimba.
ehe, alinipachika mimba.
Okay.
Sasa hakuna uwezo ningeweza kwenda kazi.
Okay.
Ukienda kutafuta kazi, mtu akaambia hapana, tunaheshimu wa mama wajawazito, hii uwezi. Sasa nikaona wacha nikaeka, ndio Mungu akanisaidia. Nilikuwa na mimba kubwa nikajifungua.
nabii ana heshima kwako.
Kwa sasa niko sawa, mtoto mkubwa naweza jitafutia.
Nabii ana heshima kwako.
Sasa kama anaweza nisaidia sawa, kama hawezi naweka imani yangu kwa Mungu peke yake ndiye
Na
Okay.
atanisaidia. Ndio maana nikawaita hapa. Hata alishtuka.
unaona anapiga ndoa yako vita na wewe umenyamaza tu.
Kwa nini wewe uliamua kukua kwa mahusiano na yeye na ulijua ako na mke?
Yeye ndiye aliniadmire, si mimi, na akanivuruta vuruta, akanivuruta na kunishikashika, kunishikashika. Hata alinibaka.
Sasa mimba yenye ulikuja nao usaidiwe.
Alinibaka.
Alikubaka.
Alinibaka juu nilikuwa nasema sitaki, sitaki, usinishike, usinishike. Na unajua tulikuwa Monday tunaenda mausi hiyo nini service. Sasa nikashangaa itakuwaje. Kwa bahati mbaya nikashika mimba, ningefanyaje? Akawa ananiambia hata tutoe. Na tukisema tutoe hiyo mimba si vizuri, nitashikwa na serikali. Ndio ikafika mahali nikakosanga kwenda kwa hiyo kanisa. Hata nilihama. Siku hizi niko PAG, nilihama juu niliona niko na mtoto. Wakisema dedication, hizo mapesa yeye ndiye atakula, hizo mavitu yeye ndiye atakula, mimi ndio nilishahama, nilihama.
So unaona alihama vile ameparara, si alikuwa anang'ara? Alihama
Okay.
Sasa sasa niko sawa.
kwa kanisa ya maono, alihama.
Ndio maana nimewaita hapa.
Unaona vile anaparara sasa hivi? Anaona, unaona ameparara.
Kwa sababu naparara na
Lakini mbona utake kuniharibia nyumba? Mbona uite bwana yangu ni kahaba? Ha? Kwa nini uite bwana yangu kahaba? Na wewe ujue wewe umetumwa na shetani. Mbona wakati uliona bwanangu anakuadmire, mbona hungeondokea? Na ulijua niko. Si unanijua vizuri sana na unajua mimi ndiye mke wake. Mbona ulikubali?
sasa niliona nikikuja tu kwa direct nikuambie wewe.
Hapana, wewe ni shetani amekutuma. Hakuna mahali kuna mtoto wa bwana yangu na hakuna mahali ulibakwa. Wewe ni boma yangu nataka kuharibu.
Ndio maana nikaona
Na mimi kulingana na venye naamini bwana yangu na venye anaongeleshangu na Mungu, na akaniambia, na alikuwa ameniambia kabla ukuje kanisani ya kwamba wewe kuna mwanamke atakuja na huyo mwanamke ako na shida.
Aliripoti wapi? Kuna mahali aliripoti? Kuna mwanamke ana mimba anakuja na kuna shida. Nataka
Kukaa akaniambia kuna mtu anataka kuharibu ndoa yetu. Hata leo asubuhi alikuwa ameniambia na kuna mtu anataka kuharibu ndoa, na Bwana amenisaidia na nimemuona na ni mwanamke.
Hata silikwambia nataka kufunga wiki moja kuombea kanisa.
Akaniambia anaenda mlimani ndio aombee kanisa, hii temptation yenye inakuja ikose kufanya nini? Sababu wewe umetumwa na shetani.
Na ndio hii.
Nyinyi wanawake, nyinyi ni watu wabaya sana.
Ndio hii.
Mbona usiende utafute bwana yako?
Ndio hii.
shida hakukuwa mimi, shida ilikuwa mimi,
Mbona ukae kwa bwana ya mtu?
Nilisikia hii maneno yao,
shida ni bwana yako. Ndio maana inafaa
Shida hata
nilisikia kwa kanisa.
umkalishe.
wewe ndio shida.
Unaona, inafaa
Wewe ndio shida.
Nilisikia kwa kanisa.
umkalishe, mkae kwa amani, umwambie hivi na hivi
Wanaume ni wengi huko nje. Mbona usiende kwa mwanaume wako?
Nilisikia kwa
haifanyi.
Mbona usitafute mwanaume wako huko nje?
kanisa ati wewe ufanyangi kazi, hawa ndio wanaleta sadaka, wewe ukikula ukivaa vizuri.
Mnaniletea sadaka gani?
Nilisikia hiyo.
Hata hii dress yenye unavaa, hizi maviatu
Nilisikia. Nilisikia.
Mimi nina kazi.
unavaa ni pesa yetu,
Nilisikia.
Mimi nina kazi yangu
Unaona?
sadaka yetu,
yenye nafanya.
Unaona?
sadaka yetu, sadaka yetu.
Mimi niko na duka ya beauty nimewekea.
Niliona kitambo. Hiyo ni maono, niliona.
Hata hizo maboksi ya pesa mnasema oh, Florence Kavulani leteni unga bandari.
Sisi tunajifanyia kazi. Sisi tuna kazi.
Sijui pastor anafaa kuwe na gari, sijui inafaa hiyo pesa yetu, si ati yeye
Hata ile gari tulisema naiona Mungu anakuja kutubariki na gari.
Hiyo si pesa.
anafanya wapi kazi, anafanya wapi kazi.
Hata gari niliwaambia tunaona Mungu amenionyesha gari ya mtumishi,
Hata Bible inasema mtu akule mali
Okay.
Na
anafanya kazi.
ya prophet iko kwa njia.
ndio maana Mungu alisema mtu
Hiyo ndio inawauma.
Okay. So gari yako iko njiani na kuja.
Karibu inafika.
Hiyo ni sadaka tunatoanga.
Okay.
Next week inakuja.
Unasikia?
Hiyo unaweza pata mimi naishi kwa nyumba ya mabati na unaishi palace.
Unasikia? Unasikia? Unasikia?
Hiyo ni pesa yetu, sadaka.
Unasikia? Ni baraka Mungu.
Hakuna cha baraka, ni sadaka.
Kuna wacha nikwambie, bwanangu anaongeleshangwa na Mungu.
Unaambia mtu funga.
Hii December niliongeleshwa na Mungu na akaniambia anaona kuna mtu ataniletea kiasi ya pesa. Na hiyo ili happen na ikakuja, na ndio tulitumia hiyo Christmas, ndio tulifanya nini?
Unaona? Unaona?
Sababu anaongeleshwa na Mungu.
Unaona?
Hiyo ni sauti ya Mungu.
Mlikula sadaka yetu, unaona?
Hiyo si sadaka. Hiyo ni mtu alikuja akatuambia nimewabariki na hii.
Sadaka.
Na mimi nikachukua sababu ni kazi mzuri tunafanyia watu.
Kwa kazi mzuri. Mtoto wake alikunywa sumu.
Huh?
Unaona? Si mimi ndio nilienda nikamwekelea mkono nikamwambia pelekea hosi hata kufa na hakukufa.
Na hakukufa.
Sasa akaamua kuleta zawadi
Okay.
Ya kutubariki.
ya kutubariki.
Unaona ni jasho yangu, ni jasho
Okay.
Si unaona?
yangu. Juu hata hiyo Christmas mlikula.
Hiyo ni sauti ya Bwana. Hiyo ni sauti ya Bwana ikiongelesha bwanangu.
Na nikaambia huyu mapema kuna mtu analeta na akaleta.
Huh? Ni sauti ya Bwana. Kama hangekuwa anaongeleshwa kabla, ningekuwa nasema anadanganya. Lakini sasa alikuwa ananiambia kabla ya hiyo kitu ifanyike.
Hata saa zingine nilitaka kukula, namwambia Mungu anataka kuniongelesha, funike hiyo chakula kwanza, naenda kuongea na Mungu.
Okay.
Na naongeanga na Mungu ananiambia maneno yako ya huyu ya ule, si wewe peke yako, kwa faida yenu, kwa faida yenu.
Wacha wewe ni profeti wa uongo. Unatuambia sisi tufunge, tumbo zinaingia ndani tukikona na huyu kinona, unasema tufunge, tufunge, tufunge na wewe unakula.
Unaona? Ati mimi ni Mackenzie.
Na hizo chakula nakula ni zetu, ni zenye sisi tunatoa.
Mimi ni Amos, Prophet Amos. Mimi si Mackenzie, mimi si Mackenzie.
Unasema oh, ati toa ubarikiwe, toa ubarikiwe.
Mimi nimesaidia watu wengi. Watu wengi wanaendesha magari kutoka kwa hii mikono yangu.
Hata wanaweza toa ushuhuda wengi sana. Kuna watu wengi wanaweza toa ushuhuda. Wengi Mungu amewafanyia.
Yenye wametoa kwa hii mikono ya prophet.
Ile duka ninauza saa hii ya manguo na maviatu na manywele na nini.
Hata
Hiyo ni mimi, bwanangu alikuja akaniwekea kazi ndio asiambiwe anaiba sadaka ya washirika. Mimi najifanyia kazi
yeye niliona biashara yenye inakuja kwa macho yake, lakini anarukaruka hivi, nimwambia amini, omba, hataki kuamini.
na haamini. Hataki kuamini.
Yeye haamini.
Sasa wenzake wanabarikiwa, yeye amebaki na siasa.
Yeye anakuleta huku kukuexpose.
Sasa
Okay.
Wenzake wamebarikiwa, yeye anarukaruka tu, mara mimba, mara o,
ndabarikiwa aje na vitu zangu nyinyi ndio mnakula. Mnasema oh,
So umesema umehama hiyo kanisa.
mara pasta, mara o.
nilishahama sasa niko na kanisa ingine, hata watu wanauliza nilienda wapi.
Amehama, umehama sababu
Hata watu hawayuko kwa hiyo kanisa. Ni yeye tu na watoto wake peke yake ndio wako kwa hiyo kanisa.
Abarikiwi, abarikiwi.
umehama sababu najua hata huko umeenda kutongoza huyo pasta.
Sasa chenye naweza waambia, wa change bwana aka change maadili mema. Bibi ako sawa, lakini bwana akitend maadili
Hata mahali ameenda huyo pastor ana shida.
Hata huko hata huyo pasta ako na shida.
yake mema, kanisa itajaa.
Pastor ana shida.
Hivyo ndio mimi
Huyu ni pepo.
Utampeleka nje ya ndoa.
ushauri naweza wapea, na hata naweza watabiria muimbe wimbo
Huyu ni pepo.
Shindwe kabisa wewe. Wewe ushindwe.
Ushindwe.
atawale, atawale tu,
Piga magoti, piga magoti, piga magoti
Ukiharibu ndoa yangu ushindwe
mwachie Yesu
piga magoti, piga
kabisa.
atawale,
magoti.
Ushindwe.
Baba, katika jina la Yesu, ni pepo
atawale,
Ushindwe
iko katika huyu mwanamke.
atawale tu, mwachie Yesu
ushindwe sana wewe.
Pepo ya
Ushindwe.
atawale.
kupingana,
Ushindwe.
Najua Bwana
pepo ya kupiga huduma yako.
Ushindwe shetani.
atafanya,
Baba Mungu,
Shindwe shetani.
najua Bwana
ondoa huyu pepo,
Shindwe shetani.
atafanya,
ashindwe,
Ashindwe.
hata kama
ashindwe, ashindwe
Ashindwe katika jina la Yesu.
itachukua mima.
katika jina la Yesu,
Oh,
Ashindwe.
ashindwe.
yes,
Ashindwe kabisa.
Ubarikiwe,
Ashindwe.
katika jina la Yesu,
uokoke,
Ashindwe.
katika jina la Yesu, katika
imani uwe nayo.
In Jesus name.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Biashara yako naona Mungu mrudishie biashara yako katika jina la Yesu
Amen.
katika
Kristo.
Abarikiwe.
Amen.
Amen.
Amuka.
Amen.
Umebarikiwa.
Amen. Amen. Amuka. Unasikiaje?
Niko sawa. Naweza sema ni asanti, nimefunguka na nitarudi kanisani na nitabadilisha maadili, tukue watu
Unaona nguvu ya Bwana?
Nguvu ya Bwana inatenda.
wazuri kwa wema wake.
Unaona nguvu ya Bwana?
Ameniongoza, nimekuwa hata maneno nilikuwa nasema hapa ingine nilikuwa nadanganya, lakini nimesema Mungu anisamee, Mungu anisamee, nikuwe mzuri, nimefunguka.
Uji. Biashara yako na upokee.
Asante.
Wait. Ati mambo ulikuwa unasema hapa ni ingine ni uongo.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Ingine nilikuwa nadanganya.
Hiyo ni kazi ya shetani.
Kama nini umedanganya?
Huyo mtoto si wake. Vile alikuwa amesema nilikuja na mimba ni ukweli. Nilikuwa nataka tu kumharibia, lakini naweza omba bibi yake msamaha. Msamehe, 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 nisamehe, nisamehe,
Nilikwambia wewe ni shetani na nikakwambia unataka kuharibu ndoa yangu.
Ni shetani amemtoka.
Mimi naamini bwana yangu sana, venye
nisamehe,
Ni shetani amemtoka.
anaongeleshangwa na Mungu.
nisamehe, nisamehe.
Venye anaongeleshangwa.
Sitarudia,
Venye anaongeleshangwa na Mungu, unakuja kuniharibia ndoa.
nisamehe.
Kama ningekuamini, Kama ningekuamini,
Prophet Amos ni jina kubwa.
Nimeamini, nimeamini
kama ningekuamini, ndoa yangu singeharibika. Alafu unakuja kuniomba msamaha.
kabisa.
Bwana yangu angeenda ama nichukue mizigo niende na watoto, ningeenda kutesekea huko.
Nisamehe, nisamehe. Hapana, hapana, hapana.
Sasa mshike mkono.
Sasa
Mshike mkono.
Mimi sioni kama tunaweza ongea na huyu.
Mshike. Wewe ni mtumishi.
umeombewa ukafunguka akili, unamaanisha nini?
Wewe ni mtumishi.
Kwa sababu mimi sijaelewa kitu imeendelea hapa.
Namaanisha bibi yake anisamee, warudi Kwa sababu mama nilikuwa nasema nadanganya huyo mtoto si wa huyu bwana yake.
Kwa sababu ya nini?
Wakae tu ndoa yao na amani na mimi nirudi kaa na amani.
Sasa let me ask something because I'm not going to allow this here, okay? Wewe umekuja hii show because you told me kuna shida kati ya wewe na hawa watu wa Mungu, si ni kweli? So umekuja hapa kutudanganya sisi wote. Is that what you have done?
Hapana.
Ni pepo ilikuwa ndani yake.
No, it's just an evil that leads me.
Ni pepo. Ni pepo ilikuwa ndani yake.
Yani si mimi, yani ni sijui hata nini iliingia ndani mwangu, lakini nimeomba wanisamee turudi vizuri.
Mimi niliona pepo ndani yake.
So mtoto, uko na mtoto?
Mtoto si wake, ni wa bwana yangu.
Mtoto ni wa nani? Okay.
Yes.
So unasema tutarudi katika hii kanisa na ulikuwa ushahama?
Sasa mchungaji ameshaniekea mkono, naona prophet amenisamea, lakini naona bibi yake ni kama ako na kikwazo na mimi. Hata kama ako na kikwazo na mimi, anisamee tu, warudi kwa maisha yao vile walikuwa.
Unajua sisi kazi tulipewa, kazi yenye tulipewa, wacha kondoo
Hiyo tu ndio maombi ninaomba.
Okay.
100 endea ile moja imepotea. Sasa hii ilikuwa imepotea.
Okay.
Nimeacha 100 nikaiendea.
Sasa mimi niko na swali.
Sasa unataka tena kumrudisha?
Ngoja mam. Wewe umekuwa ukilala na huyu prophet?
Hapana, hapana. Yani nilikuwa nataka tu kublackmail, yani kumdanganyia nione bibi yake ata react aje.
Kuharibu nyumba yangu, kuharibu kanisa, na nguvu ya Bwana iko.
Lakini kusema ukweli sijailala na yeye.
Haujakuwa ukienda ushirika ya Monday wewe na yeye?
Nguvu ya Bwana inafanya kazi.
Ilikuwa tu uongo, nilikuwa nadanganya ili nione bibi yake atareact aje, atatoka kwa hiyo ndoa aache bwana yake ama itakuwa aje.
Nguvu ya Bwana inafanya kazi. Nguvu ya Bwana inafanya kazi. Nguvu ya Bwana inafanya kazi.
So ulikuwa unatempt mke wake
Nilikuwa na attempt tu bibi ya
Nguvu ya Bwana inafanya kazi.
kwa sababu ya nini?
pastor peke yake. Yani niliona wanang'ara hivi nini, nikaona hapana, hawezi waendelea kwa hivi, anashuka nywele na mimi naparara, haiwezekani.
Nguvu ya Bwana inafanya kazi. Nguvu ya Bwana inafanya kazi.
Sasa nikaona afadhali niharibu twende hivyo, lakini si mimi, ni mwenye alikuwa ndani yake shetani.
Sasa mbona ungekuja
Okay.
Dada Flo,
kuomba? Si ungekuja tu niombe msaada.
What are you, ngoja, what are you writing mzee? Unaandika nini prophet?
yote imefanyika, naandika kwa ushuhuda yangu.
Okay. Unaandika mambo ambayo yametendeka hapa.
Ushuhuda yenye ametoa ya uongo, naandika ile ushuhuda amekuja kubadilisha kwa kusema ya ukweli sasa.
Okay. Okay.
Na hiyo yote ni sifa kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
So wewe wakati umemwombea ndo umetoa pepo ambayo ilikuwa ndani yake.
Ilikuwa ndani yake. Na niliona, wewe huku unaiona, wewe una macho ya kuona pepo ndani yake.
Okay.
Hata wewe kuna kitu naona ndani yako yenye ninataka tukae baadaye nikwambie.
Kwa nini huwezi niambia hapa saa hii? Najua angels wananipenda, wanataka kujua if there is anything wrong with me, ndo pia wasaidia
Roho wa Bwana
Roho ya Bwana ikinituma, imenituma yangu na wewe kukwambia mambo yako.
kuniombea. Okay. Sasa you want to have a session with me?
Exactly.
Ndo unifanyie kenye ulifanyia huyu msichana?
Huyu pepo imemtoka ama wewe pia una pepo?
No, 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 mimi I'm fine.
Mimi nakwambia tu kuhusu kazi yako.
I believe in God.
Nakwambia tu yenye naona kwa kazi yako.
I believe in God. Huh? Na siwezi nikakubali kukuwa na hiyo session na wewe wakati nasikia wewe you called me na ukaniambia you want to come here. Uko na shida na hii familia ya mchungaji, unataka mupatane hapa.
huyu ni shetani. Huyu ni shetani ilikuwa inamsumbua.
Shetani ndio ilikuwa inamsumbua.
Tumepatana hapa, unaombewa dakika moja, unabadilisha mawazo. Why?
Si shetani imemtoka?
Ni vile tu mwenye
Ni shetani.
Akili yake imemrudia.
shetani alikuwa ndani yangu.
Are you serious with your life?
Yes, I'm serious. I want to be clean.
Huyu ni shetani.
I want to be changed.
Huyu ni shetani alikuwa anamsumbua.
Nikuwe mtu mzuri.
Kwani huyu hajui Prophet Amos?
Maisha iendelee.
Hujawahi sikia Prophet Amos?
Mimi sijawahi kukusikia, ndo nakuona kwa mara ya kwanza.
Iendelee.
Si umeona pepo zikienda?
Mimi sijaona pepo yoyote.
Mtu akibadilika na huna macho ya kuona.
Sina macho ya kiroho.
Hata wewe naona wewe na macho ya kiroho una shida. Una shida.
Mimi I don't have a problem in Jesus name. I believe in God. Naweza nikajiombea, naweza nikaconsult Mungu.
Wengi wanasemanga hivyo, si dada wanakuja hata usiku.
Wanajileta baadaye.
Wanagonga mlango usiku.
Wanajileta baadaye wakisema venye ulikuwa umesema ni ukweli na imeanza kuonekana.
Pastor, ulikuwa umetuambia kitu fulani na nimeanza kuona.
Haujakuwa ukikula kondoo wako? Is this how you control
Hapana, hapana.
Mimi ni
them?
Hapana, bwanangu ni mwaminifu sana kwangu na hata huwa ananiambia kitu ikitendeka lazima aniambie, naona, naona.
mwaminifu kwa bibi yangu. Hata macho yangu kama wewe unanitaka nitamwambia naona. Kama una
Anaonanga.
Macho yako yanakuambia nini?
roho ya Bwana inaniambia huyu mtu naenda kufanyia huduma, chungana na yeye.
Yeye anaonanga.
Okay.
Akili yake ni potofu.
Na anasema vizuri na ananiambia. So lazima nimwamini sababu ananiambianga kila kitu.
Namwambia.
Okay.
Kila kitu.
So testimony ambayo huyu msichana alisema tukianza hii conversation.
Ni uongo. Hiyo ni shetani amemtuma. Huyu ametumwa na shetani. Ah, ni wale wasichana wa makahaba. Wanaendaga kujiuza wakitafuta mahali wataenda wajishikilie kwa boma za watu.
Na sasa
Hiyo ndio iko ndani ya huyu. Na mimi sitakukubali kahaba aniharibie boma yangu.
kazi ya prophet, Yesu alikujia wabaya
Sitakubali. Sitakubali kahaba aniharibie.
kuwabadilisha. Hakuja kwa wabaya kuwalaani.
Hao ndio walifanya akuje awabadilishe.
Kwa sababu mimi
Sasa huyu tutambadilisha na atatoa ushuhuda.
Huyu ni shetani, huyu ni shetani.
Okay.
Tutambadilisha.
Shetani ndiye anamuingia.
Watu wote wangekuwa wazuri, Yesu angekuja?
Aniharibie Bwana, aniharibie boma yangu.
Angekuja kufanya nini?
Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali bwanangu aharibiwe jina.
Watu wote wangekuwa wazuri, Yesu angekuja kufanya nini?
Nimekuomba msamaha.
Okay.
Hangekuwa na kazi juu watu ni wazuri. Alikuja kubadilisha wabaya wawe wazuri kama hao.
Kama hawa. Okay.
Huyu anaitwa Paul, alikuwa anaitwa Saul. Kazi yake ilikuwa ni, alikuwa anaenda makrusedi mahali ziko, anapanda farasi yake, anaenda anapata mtumishi wa Mungu, anamshika, anamfunga na Biblia yake, anachoma.
Sijui.
Ndio ilikuwa kazi yake. Wakati alikuwa anaenda Damascus, amesikia crusade inaendelea huko kuua watumishi wa Mungu. Mungu mwenyewe alimchapa flash na nini yake farasi, akaanguka chini, akamwambia enda ile mji uombewe na ubadilike.
Okay.
Mbona hakumuua? Mbona hakumfukuza? Hapana. Kazi tulipewa ni kubadilisha wale wazuri. Si Saul alibadilisha akawa Paul, ameandika vitabu za Mungu kwa Biblia, akawa mtumishi wa Mungu mpaka ameandika vitabu.
Okay.
Kukuambia Yesu alikuja kwa sababu wabaya wako na ni kuwabadilisha. Sasa hawa nikiona ni mbaya, ni kazi yangu iko hapo. We mzuri, kazi yangu iko kwako wapi?
So wewe ni Yesu ama wewe ni mtu ambaye ametumwa na Yesu?
Aliniwachia hiyo kazi.
Okay.
Akienda alisema aje? Enendeni mkawahubiri, mkawafanye wanafunzi, muwafunze hii maneno nimewafunza, kisha mkawabatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay. Amen.
Ni mwito tuliitika, alitutuma na tuliitika. Kwa hivyo ni kazi yetu kutafuta waliopotea kama hao waliopagawa na mashetani, wanaoongea vitu hawajui, wanachafua madhabahu ya Bwana, ni kuwakaribisha, kuwaleta, kuwasafisha.
Sasa huyu umemrejesha back to kwa Mungu.
Sasa huyu arudi, arudi, ni kondoo iliyopotea irudi.
Okay.
Lakini nilikuwa nataka.
Sasa na I can still see mke wako ako na shida na yeye. That is something that I'm not going to let go, and there are other things. Kitu kama yeye mwenyewe ameconfess hapa na akasema wewe ulimbaka na si mara moja na si mara mbili. Anasema mumekuwa na sexual affairs, anasema umekuwa na mtoto na yeye.
Ni pepo ilikuwa ndani yake, ni pepo ilikuwa ndani yake.
And those are things that we are not going to live here until I find out the truth. Umesikia? Sijui ni nini imetendeka hapa, hata mimi mwenyewe nimeshangaa, but I'm not going to let it go.
Sasa nilikuambia aje?
Angels, mniambia what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.